Hakuwa na hamu ya kuzikimbilia zile noti wala kuchota zile sarafu. Alipotazama zilimtafishi na kumtia kichefuchefu. Hapo alipata nafasi ya kulikimbia na kujisalimisha. Jinamizi hilo lilimshtua sana hadi akaamka. Mwili wote ulilowa. Alijaribu kulala tena lakini akashindwa kabisa. Hapo ndipo aliposikia mayowe huko nje. Wanaume kwa wanawake wote walipiga mayowe mfululizo. Kuna nini? Alifungua dirisha la chumba chake akatazama nje. Mama yangu! Hakuwa na hamu ya kuzikimbilia zile noti wala kuchota zile sarafu. Alipozitazama zilimtafishi na kumtia kichefuchefu. Hapo alipata nafasi ya kulikimbia na kujisalimisha. Jinamizi hilo lilimshtua sana hadi akaamka. Mwili wote uliloa jasho. Alijaribu kulala tena lakini akashindwa kabisa. Hapo ndipo aliposikia mayowe mfululizo. Kuna nini? Alifungua dirisha la chumba chake akatazama nje. Mama yangu! Maswali. Tambua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Jadili mtindo wa dondoo hili na alama 14. Fafanua sifa za mrejelewa, alama 4. Mwanzo, haya ni maelezo ya mwandishi. Anarejelea ndoto ya Mangwasha akiwa kwake, ambapo Mangwasha anaota akifukuzwa na Zimwi. Akijadili mtindo, hapa unaangalia vipengele vya uandishi. Kuna ndoto, Mangwasha anaota akifukuzwa na zimwi la kutema pesa. Tunaliona likidhihirika ukurasa 61 hadi 62. Pia kuna utohozi. Kuna zile noti ambazo zinatemwa na zimwi lile, na tunajua noti linatokana na neno la Kiingereza note. Hivyo kuna ule utohozi ambao umefanywa pale. Alafu kuna swali la balagha. Kuna nini? Kwenda kuangalia nje napata kwamba kuna mkasa wa moto kule Matango, na ulikuwa ukisambaa kila mahali kwa haraka sana. Pia kuna nidaa, mama yangu. Tunaona pale kuwepo kwa ishara ya kihisishi inaonyesha kwamba kuna nidaa na inaonyesha kwamba kulikuwa na mshangao. Pia kuna sadfa, anaota ndoto kuhusu moto wakati mtaa wa Matango unapoteketea. Inakuwa ni sadfa, mambo ambayo yametendeka kwa wakati mmoja bila kukusudiwa wala kupangwa. Alafu kuna taswira, ndipo aliposikia mayowe mfululizo. Hiyo ni taswira sikivu. Anatumia masikio yake kusikia watu ambao walikuwa wakipiga mayowe na walikuwa ni wanaume kwa wanawake. Alafu pia kuna tashhisi. Naambiwa hakuwa na hamu ya kuzikimbilia zile noti wala kuchota zile sarafu. Alipozitazama zilimtafishi na kumtia kichefuchefu. Noti zile na sarafu zimepewa sifa za kibinadamu za kutafishi. Haya, fafanua sifa za mrejelewa. Mrejelewa ni Mangwasha. Tunamjua kama mwana mapinduzi kwa sababu anashirikiana na Lonare kuangusha uongozi mbaya wa Lesulia. Ni mpevu, anatambua mila hasi zinazomzuia mwanaume kukosa kujielewa, hivi kwamba hadi anamshauri Mrima. Pia tunamuona akiwa na sifa kama uvumilivu, ni mlezi mwema kadhalika. Pia tunamuona akiwa ni mkombozi, akiwa ni mpenda haki.
Ni mpenda, pia ni mcha Mungu, anaombea vijana na pia mmewe, haswa wale vijana ambao alikuwa akiwaona mjini wakiteketea, aliweza kuwaombea. Pia ni mwenye msimamo dhabiti, anapoambiwa na Mbungulu kwamba asiende kumtafuta mmewe kule majani na au Pondamali, yeye yuko radi kwenda. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako Bi Kerubo, natumai umeweza kujifunza. Please subscribe. We are on road to 1000 subscribers. Yay! Yeah.